Mpuru wa Mpuri ambaye ni rafiki wa Embu County sana. Ukone wire antu a Embu mantu.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante andũ aitũ a Embu mũrĩ aro. Yangu ni kidogo sana. Hapa na mimi mwenyewe nikiwa Mpuru Mtaburi nimepokea. Amen. Yangu ni kusema kwamba watu wa Embu mimi nawapenda, kwa sababu mara mingi mimi huwa Embu hapa, kwa sababu ngabana wenu hana mtoto wa mgongo wala wa tumbo. Ukiwa ni Mmeru, ukiwa ni Mwembu, ukiwa ni Mtharaka ama Mchuka, watu wanaunganiza. Wakati ile kulikuwa na furugu kule kwetu Meru, yeye ndiye alikuwa anakuja kupoeza Meru. Mpigeni makofi. Na kwetu Meru tuko na imani na Waembu. Mimi ninaelewa kwamba baba yangu alinieleza kwamba hakuna tofauti ya Mwembu, Mbere, Mutharaka na Mutigani na Mwimenti na Mwigembe, tuko kitu kimoja. Tuko kindu ki? Na kwa sababu tuko kitu kimoja, ndio wakati wa wazungu tuliitwa Mount Kenya East. Mheshimiwa Rais, ile kazi ambayo umefanyia Wakenya haijawahi kufanywa katika nchi yetu tena, ya kwamba wasaizi umeandika walimu more than 100,000. Saizi kuna market ambayo ziko na ghorofa kama hapo nasikia kuna market ya 1.1 something billion, ya kwamba hii ni kitu hata haijulikani. Mheshimiwa Rais, kwa saizi hospitali umejenga, kwa saizi kona zote mabarabara zimejengwa, eti ya kwamba William Ruto afanye kitu. Kwani mnataka William Ruto atoe nguo atembee akiwa naked ndio mjue kwamba anafanya kazi? Sisi wa saizi tupemberetani, Mheshimiwa Rais, tutazunguka Kenya mzima tukikufanyia kazi, eti ya kwamba umeweza. Saizi mheshimiwa amesimama hapa sema kwamba anataka barabara, anataka hospitali, anataka hii na hii. Hiyo vitu zote zinataka inaletwa hapa, ama hiyo vitu zote anaomba inatoka kwa one term and kwa two term. Ndipo siku tuko hapa na hatuna haibu tukisema two term, kwa sababu ya kazi ile inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Ukienda kona zote unapata barabara, haija kupatikana. Ukienda kona ile nyingine unapata market, haija kupatikana. Ukienda kona ile nyingine unapata affordable houses ambayo kwa naona hiyo manyumba katika nchi nyingine inaitwa China. So Mheshimiwa Rais, usituliwe na mbomu za upepo na samaki ziko nyuma ya kwamba tutazuia sisi. Na niko hapa nikiwa kiongozi kutoka upande wa Meru, eti ya kwamba nakuja kusundia kama Waembu wako two term ama ni one term. Uko wapi? Weka nione, weka nione, weka, weka. Weka nione, weka nione. Asanteni. Asanteni. Hatupembelezani Mheshimiwa Rais. Uko na simba, uko na watu wako wa kupiga kwa sababu wewe hauna ukabila wowote. Sisi tukiwa wa Meru na Waembu na Watharaka tuko kitu kimoja. Eti ya kwamba waliopigania uongozi wa nchi yetu ya Kenya, namba 1 walikuwa na Waembu, waliingia msituni Mbubore, wengine wakaingia kule Kabwana, wengine wakaingia Nyambene, kona zote tukaingia msituni. Tukapigana vita vya kutosha, watu wafa wote. Wakati ule wa kugawa serikali ama wakula, Mwembu aliwekwa kando, Meru kando, Mutharaka kando, ikawa ni group moja. Eti ya kwamba wakati wa vita Mount Kenya inakuwa nyazi. Mkikuyu akiwa kule Nyeri anamwona Mwembu hapa, anamwona Mmeru na Mutharaka, anamwambia andoitwa Meru, andoitwa Embu, andoitwa Tharaka, ukai mtataithia korwa haro. Tunaingia kwa vita, kwa funzo tunapigana. Wakati wa kula mlima na mea ni wa kwamba Mheshimiwa Rais, huu mlima umeng'oa. Ndio Embu iko na barabara, Embu iko na stadium, Embu iko na market, Embu imeandikiwa kila mtu, mpigie Rais makofi. Mheshimiwa Rais, Sina mengi ya kusema, ya kwamba sisi wa Embu na wa Meru na wa Tharaka tulisapoti hawa 1960, tukapatia mzee Jomo Kenyatta miaka 15 hatukuongea. Tukampatia Kibaki miaka 10 hakuingia kwa hii kanisa. Tukampatia Uhuru miaka 10 hakuingia kwa hii kanisa. Tukampatia Gachagua miaka 2 hakuingia kwa hii Gachagua, kwa hii kanisa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, wakati umefika Mount Kenya hii isimame. Wakati umefika, kwa sababu we mkono wako umepakwa mafuta ya Mungu, umegusa kijana kutoka Mount Kenya East, Professor Kithure Kindiki, na mwaka wa 2032 na mwaka wa 2027 Kithure Kindiki wa running mate wako, wewe utakuwa rais. Na ukiwa rais mwaka wa 2032, rais wa kwanza Mount Kenya East atakuwa Professor Kithure Kindiki. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunakusupport. Nasema asante kwa mwaliko. Madam Governor, najua kwamba hujapingwa lakini uko sawa, si ndio? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nasema asante kwa mwaliko na mimi niko tayari kufanya kazi yako usiku na mchana. Nirudi tena. Nirudi tena. Nirudi tena. Hebu nionyeshe vidole weka, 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 weka. Mheshimiwa Rais, ukitoka hapa umesikia wameomba basi. Wameomba basi. Wameomba barabara. Wameomba maji. Na pesa hapa kanisa yetu za kujenga. Mheshimiwa Rais, wewe uko na huruma na kila mtu. Wewe hauchagui. Umekuja Meru umemoa maendeleo. Umeenda Tharaka umemoa maendeleo. Umekuja Embu umemoa maendeleo. Na leo ukitoka hapa Mheshimiwa Rais, miguu yako imebarikiwa. Wacha maendeleo kwa hii kanisa yetu, kanisa iweze kuinuka. Amen. Na kwa machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Na niko na kawimbo wa kiroho. Niimbe kawimbo wa kiroho. Kawimbo wa kiroho, Mheshimiwa Rais afurahi kidogo. Nasema moto wa kanisa moto umewa. Moto wa kanisa moto umewa. Moto wa ngabana moto umewa. Moto wa Ruto moto. Moto wa wananchi moto. Gachagua anainama, anaangalia, akaona Ruto akatoroka. Huyo!
Ucietagwo Mpuru Ampuri kuma kuria Tigania, muvurire ikarubikega. Nataka kusikia kama watu wale wako nje, na najua ni wengi kama wanatusikia. Mwikuo andu akwa? Asanti sana. Thank you very much. Ni wengi sana huko nje. Sasa, Your Excellency, allow me to now invite Engineer Muriuki kutoka kule Mbeere South.